Sera za uchumi za Rais Samia Suluhu Hassan zinachochea kuimarika kwa shughuli muhimu za kiuchumi nchini Tanzania, zikiwemo za utalii, madini na viwanda, ambazo zinafanya vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa awali katika historia ya nchi ya Tanzania. Mapato ya Tanzania kutokana na utalii na mauzo ya dhahabu nje ya nchi yamezidi kiasi cha shilingi trilioni 7.51. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa sekta zote mbili, yaani sekta ya utalii na sekta ya madini kwa mwaka 2023. Huku mauzo ya bidhaa za viwandani yakiendelea kukua hadi kiasi cha shilingi trilioni 2.5, huku shughuli muhimu za kiuchumi zikifanya vyema zaidi kuliko hapo awali chini ya Rais wa Mageuzi Samia Suluhu Hassan. Takwimu za hivi punde kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT zinaonyesha kuwa utendaji wa shughuli kadhaa za kiuchumi mwaka jana ulivuka viwango, achilia mbali uwepo wa janga la COVID-19, bali unastawi zaidi kuliko hapo awali. Utalii na uchimbaji madini vimekuwa chanzo kikuu cha fedha za kigeni kwa mwaka 2023 na kuiletea nchi kiasi cha shilingi trilioni 8.416 kutoka shilingi trilioni 6.312 mwaka 2022. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Benki Kuu ya Tanzania. Watalii milioni 1.800 waliofika mwaka 2023 wamevunja rekodi ya awali ya waliofika milioni 1.5 iliyorekodiwa kabla ya kuanza kwa janga la COVID-19. Wadau wa tasnia ya utalii wanahusisha idadi ya watalii wanaofika na hata baada ya janga la corona. Hii ni juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Suala la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuigiza katika filamu ya Tanzania The Royal Tour mwaka 2022 imesaidia sana kwa kiasi kikubwa kukuza maendeleo ya uchumi nchini Tanzania. Takwimu za BOT pia zinaonyesha kuwa mauzo ya dhahabu nje ya nchi ni chanzo cha pili cha ukubwa wa fedha baada ya utalii, ambacho kiliipatia nchi kiasi cha shilingi trilioni 7.6 kutoka kiasi cha shilingi trilioni 7.08 mwaka 2022. Hii ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania kupokea mapato yatokanayo na utalii na mauzo ya dhahabu ya nje kwa kiasi kikubwa. Kwa upande mwingine, mauzo ya bidhaa za viwandani yameendelea kuingiza zaidi ya shilingi trilioni 4.63 kila mwaka tangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani March 2021. Tanzania imepata kiasi cha shilingi trilioni 3.4 kutokana na mauzo ya bidhaa za viwandani kwa mwaka 2023. Kabla ya Dr. Samia kuingia madarakani, stakabadhi za kila mwaka za mauzo ya bidhaa za viwandani zilikuwa chini ya shilingi trilioni 2.5. Matokeo ya hivi karibuni ya kifedha ya Benki ya Biashara pia yanaonyesha kuwa mwaka 2023 ulikuwa mwaka wa kuvunja rekodi kwa sekta ya huduma ya kifedha katika suala la mapato na faida kwa taifa la Tanzania. Utendaji wa juu wa rekodi wa sekta muhimu za kiuchumi hauwezi kutenganisha kamwe na utekelezaji wa sera za biashara zinazofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Viashiria vya uchumi vinaonyesha kuwa pato la sekta nyingi za kiuchumi chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan vimezidi kuliko kiwango cha hapo awali. Taarifa kutoka Benki Kuu ya Tanzania inasema mfumuko wa bei nchini Tanzania umepungua, ambapo kwa mwaka 2023 ulipungua hadi asilimia 3.0 kutoka asilimia 3.2 mwaka 2022 kulingana na lengo kwa muda wa kati la nchi pamoja na kikanda. Vigezo vya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC vinasema shinikizo la wastani la mfumuko wa bei linahusishwa na msimamo mdogo wa sera ya fedha, ugavi wa chakula wa ndani wa kutosha Na mfumuko mdogo wa bei kutoka nje kufuatia kupunguzwa kwa bei ya bidhaa duniani hususani mafuta. Hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Pamoja na haya yote yaliyopo, kama taifa tunaikumbuka vema tarehe 19 Machi 2021. Kama umesahau nikukumbushe, ndio tarehe rasmi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa